Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo yanayohusu betting. Leo nakuja na mfumo mwingine kabisa, nataka nikuelekeze jinsi ya kuitumia website moja ambayo website hii inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana kuweza kukusaidia wewe kupata magoli, kupata goli moja mpaka magoli sita. Kama ulishawahi kuitumia website hii, basi hebu acha nikuelekeze na mimi, pengine labda ulikuwa unaitumia tofauti, ukaielewa zaidi kwa siku ya leo. Kama wewe ni mgeni, basi subscribe hapo, like, comment na kushare ili twende pamoja. Kwanza kabisa website hii unaipata kwenye Google Chrome ama sehemu yoyote ambayo wewe unahisi huwaga unaingiaga kwenye mambo yako ya kimtandao. Okay. Utaingia Google. Ukishaingia Google utasearch hapa, utaandika RED SCORE TIPS, utaandika RED SCORE TIPS kama jinsi unavyoona hapo, utaandika RED SCORE TIPS kisha uta search. Ukisha search itakuletea hivi, lakini wewe utakuja hata hapa, sio mbaya. Ukija hata hapo kwenye over magoli matatu, okay, unaweza ukabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, website hii ni kubwa, website hii ni kubwa na watumiaji ni wengi sana, ina watumiaji zaidi ya milioni na kwa hiyo ina maana kwamba website hii inatoa kwa asilimia nyingi sana, na ukiitumia website hii vizuri kabisa, mambo yako yatakuwa poa. Kama unaifahamu website hii basi twende pamoja, na kama uifahamu basi fuatilia vizuri, pengine unaweza ukapata mambo mazuri sana. Okay, website hii inabashiri mambo mengi, inabashiri GG, inabashiri over na pia ina prediction yenyewe. Yaani prediction ina maana kwamba inakuletea utabiri wake wenyewe. Kwa hiyo pia ina mikeka yake. Mikeka yake ni kama hii hapa, lakini hii mikeka yake mimi sikushauri uweze kuichukua, achana nayo, achana nayo. Wewe cha kufanya shuka chini, shuka chini mpaka hapa. Hapa ndio sehemu yetu leo kubwa ambapo tutaelekezana. Okay, sehemu hii inaitwa over 2.5 tips. Sehemu hii ndo hii hapa. Sasa leo tutaelekezana jinsi ya kupata magoli mawili, japokuwa kama nilivyosema inatoa goli moja, ina magoli moja, ina magoli mawili, ina magoli matatu, ina magoli manne, ina magoli matano mpaka sita. Ina maana kwamba somo hili ni kubwa, twende pamoja. Kila siku nitakuwa nakuletea somo hili ili leo tutaanza na magoli mawili mpaka magoli sita tutafika, lakini leo tutaanza na magoli mawili. Kwa hiyo twende pamoja. Sasa basi, kwanza una select magoli mawili hapo. Ukisha select magoli mawili, timu zinazotoa magoli mawili zote zitashuka huku. Ina maana hizi mechi zote unazoziona hapa zote zinatoa magoli mawili, ndio utaratibu wao. Kwa hiyo kama hizi game zote zinatoa magoli mawili, sasa cha kufanya hapa lazima tuhakiki. Kuna jinsi ya kuhakiki wewe binafsi kujihakikishia kwamba kweli game hii itatoa magoli mawili au la hasha. Okay, ngoja tutafute game moja hapa tuitolee mfano. Kuna game nyingi leo, kuna West Ham, kuna Tottenham, kuna Faisal, timu za Uarabuni hizi. Okay, mimi nadhani tutoe mfano wa game moja ili nikuelekeze jinsi ya kujihakikishia kupata magoli mawili kama jinsi tunavyoelekezwa. Tuchukue hii game West Ham na Man U. Unaibonyeza hii game kama hivyo. Ukishaibonyeza game hii, game hii inakuletea option nyingi sana, inakuonesha tarehe, masaa hadi raundi ni ya ngapi. Okay. Baada ya kubonyeza game hii, utakuja hapa kwenye prediction. Ukishakuja kwenye prediction, utabonyeza tap prediction. Baada hapo utashuka chini, utashuka chini mpaka hapa. Ukifika hapa, hapa kuna head to head hizi. Hizi head to head zina maana ya kwamba West Ham na timu alizokutana nazo, Man U na timu alizokutana nazo. Ndio maana ya head to head katika timu hizi mbili zinazokutana leo. Ina maana kwamba West Ham ameshacheza mechi sita na Man U ameshacheza mechi sita mpaka leo kukutana. Sasa basi, utabiri wa hii website inakupa utabiri wa magoli mawili haya hapa. Lakini sasa kwa kuwa umetupa utabiri wa magoli mawili kwamba kuna 100% gemu hii ya leo kutoa magoli mawili, tunataka tujihakikishie ni kweli. Tunajihakikishia vipi sasa? Tunajihakikishia hivi, wewe uta scroll down kwanza kumwangalia West Ham katika mechi zake sita na Man U katika mechi zake sita. Sasa tuna scroll down, tunaenda tunakuja kuanza na West Ham. West Ham mechi zake sita zilizopita, ni kweli kabisa katika mechi zake zote sita aliweza kuscore magoli mawili, two goals. Ni kweli kabisa katika mechi zake sita West Ham aliscore magoli mawili, yani alipata magoli mawili, haijalishi alishinda ama hakushinda. Na kwa nini nasema ni kweli? Kwa sababu 100% hii hapo, na unaona kabisa 6 by 6, yani hiyo sita hiyo kwenye hiyo mia hapo kuna sita sita, ina maana kwamba katika game zake zote sita West Ham alipata magoli mawili ya uhakika kabisa bila kupapasa macho. Tumwangalie sasa na Man U. Man U naye katika mechi zake sita zilizopita na yeye alipata magoli mawili kwa 100%. Sasa hii ina maana game ya leo inatakiwa tucheze magoli manne kwa mfumo huu ambao tunauona, maana West Ham katika mechi zake zote sita amepata magoli mawili. Man U katika mechi zake zote sita na yeye amepata magoli mawili. Sasa kwa mfumo huu ama kwa mfumo huu ambao tunauona, ina maana kwamba game ya leo ilikuwa inatakiwa tucheze magoli manne, lakini hatuchezi magoli manne, tunacheza magoli mawili. Ina maana game hii ya leo ukicheza magoli mawili, yani una 100% za kushinda. Ina maana West Ham unampa goli moja na Man U unampa goli moja. Ina maana kwamba West Ham na Man U kupata magoli mawili kwa mchezo huu leo wa saba ni rahisi sana. Kwa hiyo hii ndio formula ya kupata magoli mawili na ni formula ambayo wewe itakurahisishia kujua kabisa kweli kumbe gemu hii ya leo inatoa magoli mawili. Sasa basi, ukikuta kwa mfano katika kuendelea sasa kuchambua zaidi, katika kuendelea kuchambua zaidi, ukikuta hapa labda kuna 80, Alafu huku chini ukakuta tena kuna 80 na huyu ukamkuta naye labda na 80, gemu hii haiwezi ikakupa magoli mawili, japokuwa yanaweza yakapatikana, lakini katika mfumo wa kujihakikishia gemu hii haiwezi ikatoa magoli mawili. Sasa basi, ili ujihakikishie wewe binafsi kwamba gemu hii kweli inatoa magoli mawili, hakikisha hapa unakuta kuna 100, hapa unakuta kuna 100 na hapa ukute kuna 100. Moja kwa moja magoli yako mawili 1.5 over 2 goals, yani ina 100%. Kwa hiyo kwa nyie mnaocheza mikeka ya treni, hii kanuni itumie kwa kupitia website hii ya Red Score Tips. Tumia kanuni hii, hakikisha mechi zako zote unazozichagua fata mfumo huu. Ukikuta hapa kwenye 100 kuna 83 kama hii, na huku chini ukashuka kwa kuta labda 100 100, yaani kwamba pale juu ukikuta 83 kwenye over 2, alafu huku chini ukakuta 100 100, hapo ucheza, chukua hiyo timu ucheze. Ila ukikuta huko juu labda kuna 100 alafu huku chini kuna 80 80, usicheze hiyo game, haitotoa kwa uhakika wako, haitotoa. Ndugu yangu, website ndio hiyo nimekuletea, na leo nimekupa formula ya magoli mawili. Kesho nitakuletea formula kupata jinsi magoli matatu, na kadri tutavyoendelea tutaendelea kuichambua zaidi mpaka tufike kwenye magoli 6. Kwa hiyo tengeneza mkeka wako, halafu utaniambia, na kama utakuwa hujaielewa hii jinsi ya kuitumia, tunaendelea kuwasiliana kama kawaida.